Tukufananishe na nani? Tukufananishe na nani? Raka ya mandarabakosha katarabaka rakata ya makuri ya bakashanda rabababa. Neno la Mungu linaniambia, inasema, Ee Bwana ukuu wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni
Asifiwe. Sijasikia bado. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia bado. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hajasema amina. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kama una mikono miwili mpigie Bwana Yesu makofi mengi, nisikie vigelegele na shangwe. Pigia makofi Yesu, makofi, makofi, makofi. Kuna mtu bado hajampigia Yesu makofi pale, pigia tena Yesu. Amen. Mshike mkono aliyoko jirani yako, mkono wako kushoto na wa kulia, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu akubariki sana. Umefanya vizuri kuwepo katika ibada ya leo. Mwambie uko mahali sahihi. Mwambie kwa sauti, uko mahali sahihi, tena kwa wakati sahihi. Mwambie Bwana yuko hapa. Mwambie tena Bwana yuko hapa. Kama una mikono miwili mchapie tena Bwana Yesu makofi, nisikie na vigelegele kwa shangwe. Amen, watu wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa neema ya pekee na kibali ambacho ametupatia tena siku ya leo. Mungu awabariki sana praise team. Mungu aongezee mafuta. Tunaendelea kuwaombea, neema ya Mungu izidi kwenye maisha yenu. Unaweza kuchukua Biblia yako na naweza kuchukua notebook yako ya kuandikia, na tunaendelea na ujumbe wetu. Tunaangalia matokeo ya kuwa na uhusiano na Roho Mtakatifu. Tunaangalia matokeo ya kuwa na uhusiano na Roho Mtakatifu. Nimekuwa nikifundisha na kuhubiri sana katika maeneo haya matokeo ya kuwa na uhusiano na Roho Mtakatifu. Tuliangalia jambo la kwanza mpaka jambo la 15. Sasa leo tunakwenda jambo la 16. Ni mfululizo wa mafundisho yangu. Ninafundisha viwango vya mahusiano yetu na Roho Mtakatifu. Na sasa tunaangalia matokeo ya kuwa na uhusiano na Roho Mtakatifu. Ni ujumbe ambao nimetembea nao kwa muda mrefu sasa, na bado ninasikia msukumo ndani yangu kuendelea kufundisha ujumbe huu, uhusiano wa viwango vyetu na Roho Mtakatifu. Na sasa tunaangalia matokeo ya kuwa na uhusiano na Roho Mtakatifu. Nini kinatokea pale unapokuwa na uhusiano wako binafsi na Roho Mtakatifu? Nini kinatokea pale kama kanisa tunapoweka uhusiano wetu na Roho Mtakatifu? Jambo hili ni la muhimu sana katika maisha yako. Ninaomba unisikilize. Kuna vitu mchana wa leo nataka nivizungumze, unisikilize, alafu twende tukaombe Mungu. Nimesema tuliona kuanzia jambo la kwanza mpaka jambo la 15, na sasa leo tunaangalia jambo la 16. Nini kinatokea unapokuwa na mahusiano yako na Roho Mtakatifu? Nini kinatokea? Nini kinatokea? Jambo la 16, Unakuwa na uwezo wa kufanya vita ya kiroho katika ulimwengu wa roho na kushinda. Andika hiyo. Unakuwa na uwezo wa kufanya vita ya kiroho katika ulimwengu wa roho na kushinda. Hilo ni jambo la 16. Unapokuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu, mahusiano yako yanapokuwa vizuri na Roho Mtakatifu, jambo la 16, nini kinatokea? Unakuwa na uwezo wa kufanya vita ya kiroho katika ulimwengu wa roho na kushinda. Hilo ni jambo la 16. Na twende tukaangalie kitabu kile cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso sura yake ya 3 na mstari wa 10, alafu tutaenda pale sura ya 6 na ule mstari wa 12. Waefeso sura ya 3 na ule mstari wa 10. Mstari wa 10. Lakini pia tutaona Waefeso sura ya 6 na mstari wa 12. Mstari wa 10 sura ya 3, Biblia inasema ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na ufalme na mamlaka katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Turudie tena pale, ni Waefeso sura ya 3 na ule mstari wa 10. Anasema ili sasa kwa njia ya kanisa, kwa njia ya kanisa, anasema hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kuna vitu viwili pale, kuna falme na nini? Na mamlaka. Twende sura ya 6 na ule mstari wa 12. Ni maneno ambayo tunayafahamu sana sana sana. Hebu tukayasome pale Efeso 6:12. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na nini? Na mamlaka, juu ya nini? Ya wakuu wa giza hili, na juu ya nini? Ya majeshi ya pepo wabaya katika nini? Ulimwengu wa nini? Wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo nisikilize, na ukiwezekana nikazie macho, niangalie huko. Niangalie hiki. Unaweza kuwa unaandika point yako halafu unaniangalia huko. Niliwahi kufundisha mahali hapa mambo yanayohusu ulimwengu wa roho, wale ambao wanakumbuka. Katika mfululizo wa mafundisho yangu niliwahi kufundisha hapa mambo yanayohusu ulimwengu wa roho. Hasa tuliangalia mahusiano ya maisha yetu na ulimwengu wa roho. Niliwahi kufundisha hapa, hata kama pengine haikuwa kwa upana sana, lakini niliwahi kufundisha hapa mambo yanayohusu ulimwengu wa roho. Na kitu ambacho nilikifundisha hasa, tulikuwa tunaangalia mahusiano ya maisha yetu na ulimwengu wa roho. Kuna uhusiano gani? Maisha yangu na ulimwengu wa roho. Kuna mahusiano gani? Maisha yako na ulimwengu wa roho. Niliwahi kufundisha hapa nikasema ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao vinaishi vitu visivyoonekana na kushikika, lakini ni vitu halisi. Nilifundisha hapa nikasema kwenye ulimwengu wa roho kunaishi vitu ambavyo havionekani kwa macho ya nyama na wala havishikiki kwa mikono, Kwa watu ambao wanakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema hatuna ushahidi wa kisayansi unaoonekana, lakini ukweli Biblia inathibitisha ya kwamba ulimwengu wa roho upo. Amen. Kama unanielewa punga mkono. Amen. Tuko pamoja? Jamani, ulimwengu wa roho upo. Mwambie jirani yako, ulimwengu wa roho upo. Ulimwengu wa roho upo. Na nikasema kuna mahusiano ya maisha yetu na ulimwengu wa roho. Kuna mahusiano. Kuna mahusiano. Na nilisema kitu ambacho tunatakiwa kukijua ni hiki, ya kwamba ulimwengu wa roho ndio uliozaa huu ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ninaozungumzia, Biblia inaeleza kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 11 na mstari wa 3, hatutasoma hapo, lakini unaweza ukasoma hapo. Waebrania sura ya 11 na mstari wa 3. Nilisema huu ulimwengu wa mwili tulionao sisi, huu ulimwengu wa mwili tunaoishi sisi, ulimwengu huu jamani, umetokana na ulimwengu wa nini? Wa roho. Nilisema ni muhimu sana kufahamu, unapoishi kwenye ulimwengu huu lazima ujue ulimwengu huu ulitokana na nini. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia, Biblia inaeleza kitabu hiki cha Waebrania sura ile ya 11 na mstari wa 3, Biblia inathibitisha ya kwamba ulimwengu huu wa mwili tulionao umetokana na ulimwengu wa roho. Na kwa sababu hiyo ulimwengu wa roho ndio wenye maamuzi ya mwisho, nini kifanyike na nini kisifanyike katika ulimwengu wa mwili. Nilifundisha haya na nilisema hivi, mtu uliyeokoka ni muhimu sana uyaelewe haya. Hii inakusaidia unaposimama na kufanya vita katika ulimwengu wa roho. Inakupa ufahamu, inakupa kujua ni kwa jinsi gani ambavyo unaweza kufanya vita katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Sema amen, mtu wa Mungu. Sasa kwa sababu ulimwengu wa roho ndio uliozaa ulimwengu wa mwili, nikasema kwa maana hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kutokea kwenye ulimwengu wa mwili kabla hakijaanza kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Manake chochote unachokiona leo, chochote kinachotokea katika ulimwengu huu wa mwili, wapendwa, kimeanzia wapi jamani? Katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Nikasema ulimwengu wa roho ndio wenye maamuzi ya mwisho. Unapoona ajali zinatokea, majanga yanatokea, hilo jambo limeruhusiwa kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Unapoona kitu chochote kinatokea, sikiliza, kiwe kibaya kiwe kizuri, sikiliza, kimetoka kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna kitu ambacho kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa sawa sawa? Unanielewa sawa sawa? Sikiliza, mtu wa Mungu uliyeokoka, ukiyaelewa haya, unaposimama katika Kuja kwako kwenye ibada kumeanzia kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Kuja kwako leo kwenye ibada, nataka nikwambie, kumeanzia katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ndio maana umefika hapa. Umefika. Umefika. Sasa Biblia inatueleza kwamba katika ulimwengu wa roho kuna falme na mamlaka. Tumesoma kitabu cha Waefeso sura ya 3 na mstari wa 10, na tumesoma sura ya 6 na ule mstari wa 12, kwamba katika ulimwengu wa roho, nataka ushike hiyo, kuna falme na nini jamani? Na mamlaka. Shika hiyo, shika hiyo. Unaposikia katika ulimwengu wa roho, huko kwenye ulimwengu wa roho kuna falme, ziko falme, ziko mamlaka. Sikiliza, unapoona unaomba vitu havitokei, unapoona unaomba vitu havifanyiki, manake havijaruhusiwa kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Maana uko kwenye ulimwengu wa roho kuna falme jamani nini? Na mamlaka. Nilifundisha haya na nikasema mtu wa Mungu lazima muelewe haya, lazima uelewe haya. Wakati mwingine unapokuwa na misukosuko kwenye maisha yako, linatoka hili linaingia hili, haujapumzika linatoka hili linaingia hili, haujakaa sawa linatoka hili linaingia. Sikiliza, haya yameratibiwa, haya yamepangwa, maana kwenye ulimwengu wa roho ziko falme na mamlaka, na mamlaka. Wakati mwingine lazima ujue kwa nini mambo yako hayaendi, kwa nini mambo yamekwama, kwa nini vitu havipokei. Sikiliza, ukisoma kitabu kile cha Efeso pale pale sura ya kwanza na ule mstari wa 3, Waefeso 1:3 anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu. Kubali kuomba, sema amina. Sema amina. Sema amina. Sijasikia bado, sema amina. Nataka nitangaze mchana, ukikubali kuwepo hapa, kubali kuomba, kubali kufanya vita, kubali kupambana. Nisikie sauti ya mtu, sema amina. Amen. Sio tukianza kuomba wewe kazi yako ni kusikiliza maombi yetu kama vile wewe ni Mungu. Sio tukianza kuomba wewe kazi yako ni kukodoa macho. Sikia nikwambie, hata Yesu mwenyewe hapendi mfuasi ambaye ni mzembe mzembe. Yesu anataka mfuasi ambayo ni ngangari, anamjua yeye, ana nguvu zake. Sema amen. Amen. Wale Wakristo wazembe wazembe wanaanza kuchukia sasa kwamba pastor anatufukuza. Ndivyo tulivyo. Nasema ndivyo tulivyo. Nasema ndivyo tulivyo. Nasema ndivyo tulivyo. Nasema ndivyo tulivyo. Natangaza ndivyo tulivyo. Sikiliza. Hakunaga kitu kinatokea tu hivi hivi, hapana. Lazima ufanye vita katika ulimwengu wa roho. Amina imekuwa moja. Mungu akubariki wewe uliyesema amina.
Mwambie jirani yako vitu havitokeagi hivi hivi. Mwambie tena vitu havitokeagi hivi hivi. Kuna mtu amenuna hapo, unanuna nini wewe uko mbele za Bwana? Mwambie jirani yako, mwambie vitu havitokeagi hivi hivi Bwana. Mzee Buche, hivi kama ingekuwa ili mtu aonekane ameokoka apitie maisha ya Yesu, mateso ya Yesu, tungekuwa na washirika hapa? Hivi kweli tuseme kweli, watu wa Mungu tuliookoka waenda mbinguni, tuseme kweli, ili uonekane umeokoka upitie kama mateso aliyoyapitia Yesu. Hivi tungekuwa na Wakristo mzee Bucha? Ningekuwa nakaa hapa kanisani nasubiri washirika waliokubali kuvuliwa nguo wakaangikwa msalabani. Usubutu. Leo tuna neema. Yesu ametengeneza kila kitu. Yesu ametengeneza njia. Tunaingia ndani ya wokovu kwa neema. Bado kuna Mkristo anakaa kizembe kizembe. Jamani, eti mimi leo siendi kanisani, mimi sijisikii leo. Hujisikii? Mwangalie jirani yako, mwambie vitu havitokei. Mwambie vitu havitokei. Mwambie tena vitu havitokei. Nasikia msisitizo ndani yangu. Mwambie tena jirani yako vitu havitokei. Mwambie tena vitu havitokei. Mwambie huko vinakotoka kuna falme, kuna mamlaka. Wangapi wananielewa? Ubarikiwe sana uliyepiga kigeregere. Mungu akupe mume mzuri Irene. Ninapenda washirika wa namna hiyo, wanaopokea unabii wa Bwana kwa furaha, kwa shangwe. Jamani, amina. Wanaolipokea neno la Bwana kwa furaha na shangwe. Sasa wewe kila neno moyoni mwako unasema hivi hili litawezekana kweli? Ulimwengu wa giza unakimbia kuandika kwenye faili. Jamaa amesema ili haliwezekani. Tutakuombea, tukuwekee mikono ishindikane, tuwekee na miguu, vitu havitoki. Vitu havitoki. Kwa nini? Kwa sababu unabii unatoka kwenye madhabahu ya Bwana ya kwamba pokea hiyo, wewe unasema hivi vitu haviwezekani. Ulimwengu wa giza unakimbia, unaandika kwenye kitabu, jamaa amesema haliwezekani. Nisikie amina ya mtu. Nisikie amina ya mtu. Na mtu hajasema amina. Nisikie amina ya mtu. Nisikie amina ya mtu. Hakuna kitu kinatokea tu hivi hivi, hapana. Lazima ufanye vita ya nini jamani? Ya kiroho, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna falme na nini na mamlaka. Mimi ninaamini kanisa hili kama tukitambua, ninaamini Wakristo wote duniani, yani kama tukielewa na tukasimama kwenye zamu yetu, tukasimama kwenye maombi, tukaomba sawasawa, ziko baraka zinaweza kutokea kwenye maisha yetu ambazo hazijawahi kutokea kwenye maisha yetu. Sikiliza, katika kufanya vita ya kiroho zinahitajika sana nguvu za wapi? Za rohoni. Nakwenda kumaliza, andika hiyo. Katika kufanya vita Shika hiyo. Shika hiyo. Katika kufanya vita ya kiroho katika ulimwengu wa roho, wapendwa, kunahitajika nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho. Ndio maana nafundisha, na huwezi kuzipata nguvu za kiroho kama hauna mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Huwezi kupata. Unapataje nguvu za kiroho wakati hauna mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu umemweka mbali. Hufanyi juhudi ya kumtafuta Roho Mtakatifu. Huonyeshi bidii ya kumtafuta Roho Mtakatifu. Sasa utakuwaje na nguvu za kiroho kama hauonyeshi nia ya kumtafuta Roho Mtakatifu kwenye maisha yako? Ni ngumu sana. Ndio maana nafundisha viwango vya mahusiano yetu na Roho Mtakatifu, na ninajaribu kukuonyesha matokeo ya kuwa na nguvu za kiroho, matokeo ya kuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu. Nini kinatokea unapokuwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu? Sikiliza, unakuwa na uwezo wa kufanya vita ya kiroho katika ulimwengu wa roho na kushinda. Unapokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, sikiliza, unakuwa na uwezo wa kufanya vita ya kiroho katika ulimwengu wa roho na kushinda. Kuna watu kila wakiingia kwenye vita ya kiroho wanapigwa tu. Kuna watu kila wakiingia kwenye vita ya kiroho wanapigwa. Kwa nini? Kuna kitu kimepungua. Kuna kitu kimepungua. Kuna kitu kimepungua. Ili baraka za Mungu zitokee kwenye maisha yako, lazima uongeze kiwango cha nguvu za kiroho ndani yako. Ili baraka za Mungu zionekane kwenye maisha yako, lazima uongeze kiwango cha nguvu za kiroho. Lazima. Lazima. Sasa mimi nakufundisha ujue namna ya kuzitumia nguvu za Mungu zilizoko ndani yako. Hicho ndicho ambacho mimi nakifundisha. Yaani ujue Edison ujue, Emmanuel ujue, Winifrida ujue, Majata ujue, Samisi ujue namna ya kuzitumia nguvu za kiroho, nguvu za Mungu ambazo Yehova ameziachilia ndani yako. Ninakufundisha ujue namna ya kuzitumia na usimame mwenyewe katika maombi, upambane, ufanye vita ili baraka zako ambazo zimeachiliwa katika ulimwengu wa roho zitoke zije kwenye ulimwengu wa mwili. Amen. Amen. Ukilijua hilo utakaza msuli katika maombi. Nasema tena, ukilijua hilo utaongeza bidii katika maombi. Utaongeza bidii katika kuomba. Utaongeza bidii katika kumtafuta Bwana. Yaani ukijua hilo utaongeza bidii, utaomba kama hautaomba tena. Wangapi wako tayari kuomba mchana wa leo? Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Simama juu kwa miguu yako.